Ni kwa neema ya Mungu tumehifadhiwa. Hatukufaa kwamba tukaweze kuwa hai, lakini mkono wake na wingi wa rehema na huruma zake zimetulinda tulipokuwa tumelala, zimetupigania tulipokuwa hatujui, na leo tumeiona siku nyingine leo. Na asiwepo mtu hata mmoja kusema kwamba ni kwa sababu ya akili zangu, ujanja wangu, maarifa yangu au ujuzi wangu ndio umenifikisha kuweza kujua yote, ila ni kwa neema na huruma za Mungu. Wengi tulikuwa tumelala kama wafu, kwa sababu usingizi wakati mwingine unasema ni kama kumekufa. Kwa hiyo unapoiona siku nyingine njema, unaweza kufumbua macho, unabaki kumtukuza Mungu. Tunapaswa kuinua sauti zetu na kusema asante Yawe, asante, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo ninaomba pamoja kabisa tuende mbele za Bwana tukaweze kwenda kumtukuza yeye kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo ametupa katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana, tunakuabudu wewe, tunakutukuza Mungu wetu kwa sababu unatupenda na pendo lako juu ya maisha yetu ni jipya kila siku asubuhi. Hakuna Mungu mwingine na wala awezaye kutenda mambo makubwa kama wewe Bwana. Tunakuhimidi, tunakushangilia. Wewe ni Bwana, unastahili sifa. Tunaingia nyumbani mwako kwa sifa, tunaingia nyumbani mwako kwa shukrani. Tunasema asante Yawe, hakuna Mungu mwingine ambaye anafanana nawe. Basi tusimame twende tukamshukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Ni mkono wako wenye nguvu ndio umetulinda toka usiku wote wa jana. Ni rehema zako na neema yako ndio imetuhifadhi Bwana. Ndio maana tumeiona tena siku nyingine leo ya asubuhi yenye baraka na kibali. Tueleze mbele zako, tunakuhimidi, tunakutukuza wewe Bwana. Tunakuhimidi, tunakusujudu wewe Mungu wa kweli, ambaye hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya mambo makubwa kama unayofanya wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine anayefanya mambo ya ajabu kama unavyofanya Bwana. Tunakushukuru, tunakusujudu wewe peke yako. Hakika Mungu wetu umestahili sifa, umestahili heshima, umestahili utukufu, umestahili shukrani, hata kutupa neema ya kuiona siku ya leo. Baba, tunasema asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya neema yako. Tunalibariki jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambao umetupa kibali tena kuiona siku ya leo, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi ninaomba tuende katika kitabu cha Zaburi inayotupeleka kwa ajili ya kumwabudu Mungu asubuhi ya leo, na naomba pamoja tufungue Zaburi ya 8 katika jina la Yesu. Zaburi ya 8. Tutasoma pamoja Zaburi ya 8 kwa kutafakari. Zaburi sura ya 8. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu wao wanaoshindana nawe wakomesha adui na amejilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi za vidole vyako, na mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji na utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi zako na mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia ya baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tuketi. Kwa hiyo tunaweza kujifunza mambo matatu ya msingi sana katika na tafakari ya asubuhi ya leo ya Zaburi ile sura ya 8. La kwanza ni unaangalia katika mstari wa kwanza, Daudi anajaribu kuelezea utukufu wa Mungu, na unaweza kuona wala uhitaji kueleza. Ukiangalia dunia ilivyoumbwa, wale ambao wanaangalia Geographic Channel, wanaangalia movie mbalimbali ambazo zinaonyesha ulimwengu katika jicho pana, sio pale ulipo, unaweza kuelewa Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Ukikaa baharini ukatafakari, unaweza kumshangaza na Mungu.
Ukiangalia mbingu unashangaa, lakini jinsi alivyoumba mwanadamu ambaye amefanana na Mungu, unabaki kusema Baba, wewe ni Yawe, hakuna Mungu kama wewe. Lakini kinachozidi kushangaza zaidi kwa kumwangalia Mungu na kumtafakari ni kwa namna ambavyo ameumba kila kitu kwa wakati wake. Unajua, uhitaji kuomba Mungu kesho tuione asubuhi, uhitaji kuomba Mungu jioni itokee. Mambo yote yamefanyika kwa majira na wakati, amevipanga. Uhitaji kusema majira haya naomba mvua inyeshe, no, kuna msimu wake wa kunyesha mvua. Uhitaji chochote kingine isipokuwa Mungu ameviweka kwa wakati na muda wake. Nyota na jua na mwezi vinatembea kwa wakati ambao majira Mungu ameruhusu. Kwa hiyo yote hayo ukiyatafakari kwenye akili za kibinadamu yanatoa mpaka kwamba huyu Mungu ni mkubwa sana. Lakini pia unakuja kuelewa kwamba anatupenda kupita kiasi. Na ndio maana ule mstari wa 4 anaeleza kwamba hivi mtu ni nini? Who is a man? Mtu ambaye umemuumba kitu kadogo kadogo tu kanapozaliwa na kashangaa, lakini toka anapozaliwa unamtia nguvu. Ngoja nikwambie, kama shetani angekuwa na sehemu ya kuweza kutumaliza, ni wakati ujue atakusema baba, useme toka shetani. Nani anakulinda? Alafu mtu anakuja kutamba leo anasema unajua hii vita lazima upigane vizuri hivi, unapigwa na unakufa. Ni uongo. Mungu ameweka ulinzi wa tofauti sana kwenye maisha ya mwanadamu. Amekuwekea neema nyingi mno. Wakati ambapo ulikuwa ni mpuuzi wa mwisho, mbona shetani alikuwepo? Lakini bado mkono wa Bwana ukatia nguvu miguu yako, ukatia nguvu akili yako, na ukaweza hata kushinda magonjwa, kushinda vita. Leo umekuwa mtu mzima. Ni mkono wa Mungu. Mungu ni Mungu mwenye hekima kuliko jinsi tunavyowaza sisi. Na hii small small brain tulionayo haiwezi kumwelezea Mungu. Tunaweza kujifunza kwa sehemu, very little part, lakini Mungu ni mkuu sana. Lakini kinachoshangaza zaidi ni kwamba mtumishi wa Mungu Daudi anapomtafakari Mungu, anaona pamoja na kwamba jinsi alivyo, ameamua kumruhusu mwanadamu atawale vyote alivyoumba. Yaani kama mtu amejenga jiji, ameweka kila kitu ndani, ameweka mambo yote, alafu amekwambia nenda kakae humo ndani. Ndicho Mungu alichokifanya kwetu. Ametupendelea kupita kiasi. Viumbe vyote wengine hakufanyia hivyo. Kwa nini amesema wanadamu? Akasema nitaumba mtu, umbe mtu kwa mfano wetu, wakatawale, sio tukatawale, wakatawale. Why? Out of his love. Kwa upendo wake tu. Leo tunafurahia utawala, tunafurahia neema, tunatawala kumiliki kwa kila jambo ambalo Mungu amelifanya. Kwa hiyo tuna sababu kubwa ya kusema Yahweh, pokea sifa, pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hapo ulipo basi mshukuru Mungu maneno mawili matatu. Mwambie Baba, asante tumeuona mkono wako. Asante kwa ajili ya kibali, asante kutupa maisha, asante kutupa afya njema, asante kutulinda, asante kuweka nguvu katika midomo yetu na miguu na mikono. Tunakushukuru Bwana. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo nitaomba tu na somo kwa ajili ya maombi ya asubuhi inayosema kupambana na wapandaji wa uovu wa usiku. Kupigana na wapandaji wa uovu wa usiku. Usiku wakati watu wamelala, Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25 kwamba wakati watu wamelala kuna mtu fulani ambaye kazi yake anakuja kupanda uovu. Na hata ukisoma Ayubu 33 14 18 unagundua kwamba katika ulimwengu wa roho wakati wa usiku kuna jambo fulani linatokea, aidha kwa upande wa Mungu au kwa upande wa adui wa Mungu ambaye ni Shetani. Wakati watu wamelala kuna mambo ya kiroho yanafanyika. Ndio maana huwa tunafanya maombi ya usiku kuomba ulinzi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu adui anaweza kufanya attack kupitia ndoto. Na akipitia katika usiku kuna mambo mawili. Unaweza kujigundua asubuhi umeota nini ukachukua hatua, na unaweza usigundue. Sasa mbaya zaidi ni pale ambapo ukumbuki ndoto. Kwa sababu inawezekana usiku umeshughulikiwa kupita kiasi, alafu unaamka asubuhi hujui lolote. Sasa hiyo ndio pabaya zaidi. Pazuri ni pale ambapo unaweza kukumbuka ndoto. Katika maisha yangu ya kiroho, kila mara ndoto zimeniongoza kujua niombe nini asubuhi. Bila ndoto nakuwa kwenye giza. Natamani nijenge hiyo character ya kujua ndoto zinaongea na wewe usiku.
Kwa sababu inaweza kutambulisha hatari au maamuzi fulani unayofanya, ikakuonya juu ya hatari iliyoko mbele yako, ikakutia moyo kwa ajili ya kutimiza kusudi lako, ikafanya chochote. Sasa wale ambao wameshindwa kabisa kuwa na ndoto kuzikumbuka, ni muombe Mungu akupe neema, kwa sababu wakati ambapo watu wamelala, adui anakuja akinyata, alafu anapanda ugonjwa wa kansa. Unaamka asubuhi unajiona sawa. Unajua kupanda mbegu ambayo imepandwa huwezi kujua madhara yake mpaka itakapoanza kuota. Na anapozidi kuota, anapokuwa mti mkubwa, ndivyo inapokuwa ngumu zaidi kuweza kung'oa. Kwa adui anaweza kupanda mawazo machafu. Nakumbuka mtu mmoja anasema, niliota niko katika uzinzi wa hali ya juu, na alikuwa ni mtu mtakatifu sana, na haikupita muda akaidharau ile ndoto. Siku moja akagundua kwamba anafanya mambo ambayo hata shetani hawezi kuyafanya, kwa sababu aliidharau bila kujua kwamba kuna mbegu ilipandwa ndani yake. Ile mbegu ikaanza kuota, ikaanza kuota, ikaanza kuota, ikakua. Sasa siku hizi bahati mbaya au nzuri, shetani asubiri usiku. Anatumia kifaa kimoja kinaitwa simu. Analeta picha na image za ajabu, anapanda woga, anapanda uchafu, anapanda maradhi, anapanda vitu mbalimbali. Nakumbuka mtu mmoja anasema alikuwa anaangalia simu, akaona wadudu fulani wanatembea, wanamtisha, akasikia mwili wote umepata vipelepele, na kutoka wakati huo ngozi yake haikurudi kwa hali ya kawaida. Ndio maana kuna watu wanaogopa kuangalia simu, kwa sababu ile roho inapandwa na ikishapandwa utoki. Sasa lazima utambue kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kung'oa pando lolote la adui. Anasema kila pando ambalo kulipanda Baba nitafanya nini? Nitaling'oa. Kwa hiyo yupo Mungu ambaye ametupa uwezo wa kung'oa mapando yote ya adui. Lakini kizuri zaidi ni kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Unajua akisema nyoka na nge watu wanaangalia katika theological perspective kama ni kitu kingine, lakini akamalizia Bwana Yesu akaweka vizuri akasema na nguvu zote za yule adui na hakuna kitakachotuzuru. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaenda kwa ajili ya kupambana na kung'oa kila mapando ya adui ambayo usiku ameyapanda katika maisha. Na watu wengi wanapata shida, magonjwa asilimia nyingi ambao watu wakienda hospitali hana majibu ni kwa sababu ya mapando ya adui wakati wa usiku watu wamelala. Wakati watu wamelala, adui wake anakuja na kupanda sumu katikati ya mashamba. Mungu anakuwa amepanda utukufu na utakatifu, adui anapanda sumu. Naomba tusome pamoja tena kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 24 mpaka 26. Isaya 46 mstari wa 49 mstari wa 24 mpaka 26. Nitasoma katika jina la Yesu. Sikiza kwa makini. Anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi la waliofungwa halali walio wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitaleta wanawako, nitawaletea wanawako wokovu. Nao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua kwamba mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo. Kwa asubuhi ya leo tunapoenda kwenye maombi, kila pando la adui kwenye maisha yako, kwenye familia yako, linaenda kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mkate wa adui katika ulimwengu wa roho, kinyume na makusudi ya Mungu katika uhai wako, linakwenda kuondolewa katika jina la Yesu. Tusimame. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kunipa kibali cha kuweza kuomba na kutafuta uso wako majira haya ya asubuhi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kufungua akili zangu na fahamu zangu kuweza kuona matendo makuu kutokana na sheria yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kutoa ruhusu adui zangu kunimeza mimi katika maisha yangu. Asante umenilinda, asante umenipigania, asante umenitetea hata wakati ambapo sikuita, bado Mungu kwa wema wako kanirehemu.
Ukanihurumia mimi, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Ukanihurumia mimi, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninatubu kwa ajili ya dhambi yoyote ya kuwaza au kutenda, ya kufanya au kufikiri, ambao Mungu imekukwaza jina lako.
Baba, kwa jina la Yesu, ninatubu kwa ajili ya dhambi yoyote ya kuwaza au kutenda, ya kufanya au kufikiri, ambayo Mungu imekukwaza jina lako.
Ninaomba msamaha, ninaomba utakaso, ninaomba rehema katika jina la Yesu.
Ninaomba msamaha, ninaomba utakaso, ninaomba rehema katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo naomba damu ya Yesu ikasafishe uovu wangu kabisa katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo naomba damu ya Yesu ikasafishe uovu wangu kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mamlaka sasa na kuomba Mungu wa mbinguni, aina yoyote ya uovu ambao umepangwa na nguvu za giza na kupandwa katika maisha yangu upate kung'oka kwa moto.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mamlaka sasa na kuomba Mungu wa mbinguni, aina yoyote ya uovu ambayo imepangwa na nguvu za giza na kupandwa katika maisha yangu upate kung'oka kwa toka katika maisha yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu.
Toka katika maisha yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye huduma yangu, toka kwenye kazi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nguvu zozote za usiku ambazo zimejipanga kupambana nami, ambazo zimeniibia zile baraka, zimeniibia zile neema, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe roho ya kuzimu, rejesha baraka zangu, rejesha neema zangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nguvu zozote za usiku ambazo zimejipanga kupambana nami, ambazo zimeniibia zile baraka, zimeniibia zile neema, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe roho ya kuzimu, rejesha baraka zangu, rejesha neema zangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya ndoto ambayo ninamuona mtu mwingine ambaye ni mimi lakini anaishi katika sehemu nyingine, ninaomba asubuhi ya leo, yule pepo na jini anayejifananisha na mimi ili kutembea kwenye ulimwengu wa roho, ninaamuru apate kufa na kushindwa milele, bali kila baraka zangu, kila neema zangu rejea kwangu kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya ndoto ambayo ninamuona mtu mwingine ambaye ni mimi lakini anaishi katika sehemu nyingine, ninaomba asubuhi ya leo yule pepo na jini anayejifananisha na mimi ili kutembea kwenye ulimwengu wa roho, naamuru apate kufa na kushindwa milele, bali kila baraka zangu, kila neema zangu rejea kwangu kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba kila mpandaji wa shetani ambaye ni mapepo na majini ambayo yanapanda mbegu usiku, anayenifuatilia maisha yangu apate kufa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba kila mpandaji wa shetani ambaye ni mapepo na majini ambaye anapanda mbegu usiku, ananifuatilia maisha yangu apate kufa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
E Bwana inuka, e Bwana inuka na usababishe nguvu za usiku za adui zinazotembea kinyume na hatima yangu zipate kusambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto katika jina la Yesu.
E Bwana inuka, e Bwana inuka na usababishe nguvu za usiku za adui zinazotembea kinyume na hatima yangu zipate kusambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kila aina ya kifungo cha uchawi ambacho kimeelekezwa kwangu kipate kubomolewa asubuhi ya leo, kipate kubomolewa asubuhi ya leo, kipate kubomolewa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kila aina ya kifungo cha uchawi ambacho kimeelekezwa kwangu kipate kubomolewa asubuhi ya leo, kipate kubomolewa asubuhi ya leo, kipate kubomolewa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya uonevu, kila aina ya unyanyasaji ambao umepandwa kinyume changu, ambao umetengenezwa kinyume changu, upate kusambaratika na kuharibiwa na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya uonevu, kila aina ya unyanyasaji ambayo imepandwa kinyume changu, ambayo imetengenezwa kinyume changu, upate kusambaratika na kuharibiwa na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba mpando lolote ambalo Mungu hujalipanda kwenye maisha yangu, Baba, ling'oe kwa moto, liondoe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba pando lolote ambalo Mungu hujalipanda kwenye maisha yangu, Baba, ling'oe kwa moto, liondoe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba sai, e Bwana, uinuke na kunipa kile ambacho ni chema katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba saa hii, e Bwana, uinuke na kunipa kile ambacho ni chema katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, nisababishe niweze kuwa na mafanikio yaliyo mema siku zote za uhai wangu katika jina la Yesu.
Baba, nisababishe niweze kuwa na mafanikio yaliyo mema siku zote za uhai wangu katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukafanye maisha yangu kuwa moto kinyume cha adui anapokuja akutane na moto wa Mungu katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukayafanye maisha yangu kuwa moto kinyume cha adui anapokuja kutana na moto wa Mungu katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba ule utukufu ambao Bwana uliumba katika maisha yangu na adui ameamua kuibadilisha, ninaomba urejee kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba ule utukufu ambao Bwana aliumba katika maisha yangu na adui ameamua kuubadilisha, ninaomba urejee kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba roho yoyote ambayo inaniletea ndoto za mapenzi, ndoto za ndoa ya kiroho, ndoto za uzinzi, ninaivunja nguvu zake asubuhi ya leo.
Baba, ninaomba roho yoyote ambayo inaniletea ndoto za mapenzi, ndoto za ndoa ya kiroho, ndoto za uzinzi, ninaivunja nguvu zake asubuhi ya leo.
Ninaamuru toka, haribiwa milele katika jina la Yesu.
Ninaamuru toka, haribiwa milele katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba Goliati yoyote katika ndoto ambaye anafuatilia maisha yangu apate kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba Goliati yote katika ndoto ambaye anafuatilia maisha yangu apate kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba jina langu likapate kuwa ni kaa la moto kinyume na nguvu zote za giza ambazo zinaniita katika ulimwengu wa roho.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba jina langu likapate kuwa ni kaa la moto kinyume na nguvu zote za giza ambazo zinaniita katika ulimwengu wa roho.
Ninaomba nguvu hizo zikapate kuungua kwa moto zinapotaja jina langu na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Ninaomba nguvu hizo zikapate kuungua kwa moto na kutaja jina langu na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu unisaidie kuondoka hapa nilipo na kwenda kwenye kiwango kingine, kile ambacho nakitaka wewe niwe, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu unisaidie kuondoka hapa nilipo na kwenda kwenye kiwango kingine, kile ambacho nakitaka wewe niwe, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya programu ambayo shetani ameifanya kwenye maisha yangu kupitia kwenye ndoto ipate kuanguka chini na kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya programu ambayo shetani ameifanya kwenye maisha yangu kupitia kwenye ndoto ipate kuanguka chini na kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, Chochote ambacho nimekula katika vyakula nilivyokula kutoka kwenye meza ya shetani, ninaomba kapate kutapika, toka ndani yangu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina Chochote ambacho nimekula katika vyakula nilivyokula kutoka kwenye meza ya shetani, ninaomba kipate kutapika, toka ndani yangu, kufa kwa jina la Yesu.
Oh, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, niondoe mimi, niondoe mimi kutoka kila mshale wa giza katika jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, niondoe mimi, niondoe mimi kutoka kila mshale wa giza katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, mzunguko wote wa uovu ambao unaathiri maisha yangu, naomba upate kuvunjika na kuharibika katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, mzunguko wote wa uovu ambao unaathiri maisha yangu, naomba upate kuvunjika na kuharibika katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba nisikuangushe, nikawe mwaminifu kwako na kutimiliza kusudi lako katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba nisikuangushe, nikawe mwaminifu kwako na kutimiliza kusudi lako katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja na kuharibu kila roho ya usingizi ambayo inataka kushika maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja na kuharibu kila roho ambayo inataka kushika maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ya kuishiwa nguvu ambayo inatoka kwenye madhabahu yoyote ya giza, madhabahu ya kumaliza nguvu za watakatifu wa Mungu, ninaomba hiyo roho inayoiba nguvu zangu, achilia nguvu zangu, achilia rehema yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ya kuishiwa nguvu ambayo inatoka kwenye madhabahu yoyote ya giza, madhabahu yoyote ya kumaliza nguvu za watakatifu wa Mungu, ninaomba hiyo roho inayoiba nguvu zangu, achilia nguvu zangu, achilia rehema yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nisilale katika mlima ule wa baraka, katika mlima wa mabarikio, katika mlima wa mapenyo, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nisilale katika mlima wa baraka, katika mlima wa mafanikio, katika ule mlima wa upenyo, katika jina la Yesu.
Ninatamka na kukiri kwamba usingizi na usingizi wa kulala hautakuwa juu yangu.
Natamka na kukiri kwamba usingizi na usingizi wa kulala hautakuwa juu yangu.
Ninakataa roho ya kusinzia na kulala wakati ambapo ni wa muhimu katika maisha yangu.
Ninakataa roho ya kusinzia na kulala wakati ambapo ni muhimu katika maisha yangu.
Naomba nguvu Bwana, nikaweze kuamka na kufanya makusudi yako katika jina la Yesu.
Naomba nguvu Bwana, nikaweze kuamka na kufanya makusudi yako katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mkakati wa adui wakati mimi nimelala ukapate kuharibiwa na kushindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mkakati wa adui wakati mimi nimelala ukapate kuharibiwa na kushindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba ile nguvu, ile tetemeko la ukombozi likashuke juu yangu kila usiku na kuwapambana na hao wanaopambana nami wakapate kuharibikiwa na kushindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba ile nguvu, ile tetemeko la ukombozi likashuke juu yangu kila usiku na kupambana na hao wanaopambana nami wakapate kuharibikiwa na kushindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, ninakataa kuwa mtumwa, kuwa ni mtego kwa ajili ya wale wanaoiba usiku, kwa ajili ya wale wanaovamia usiku ambao ni nguvu za giza, kwa ajili ya kupanda mapando ya uharibifu kwenye maisha ya binadamu katika jina la Yesu.
Baba, ninakataa kuwa mtumwa, kuwa ni mtego kwa ajili ya wanaoiba usiku, kwa ajili ya wanaovamia usiku ambao ni nguvu za giza, kwa ajili ya kupanda mapando ya uharibifu kwenye maisha ya binadamu katika jina la Yesu.
Natamka mimi nimepona, natamka mimi niko huru, natamka nimeshinda katika jina la Yesu.
Natamka mimi nimepona, natamka mimi niko huru, natamka nimeshinda katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia dua zangu, unasikia maombi yangu.
Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia dua zangu, unasikia maombi yangu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe atendaye mambo makubwa ya ajabu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe atendaye mambo makubwa ya ajabu.
Pokea sifa Mungu wangu, pokea sifa Mwokozi wangu, pokea sifa Bwana mabwana, katika jina la Yesu, amen.
Pokea sifa Mungu wangu, pokea sifa Mwokozi wangu, pokea sifa Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu tunaiombea huduma ya Success.
Baba, kwa jina la Yesu tunaiombea huduma ya sasa.
E Bwana, tunaomba ukapate kuikuza, tunaomba ukapate kuongeza watu, ukapate kuongeza maarifa na ujuzi kwa ajili ya kujua wewe.
Ee Bwana, tunaomba ukapate kuikuza, tunaomba ukapate kuongeza watu, ukapate kuongeza maarifa na ujuzi kwa ajili ya kukujua wewe.
E Roho Mtakatifu, shuka juu ya huduma hii sasa, ibariki na kuithibitisha, ibariki na kuinua katika uso wa nchi kwa jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, shuka juu ya huduma hii sasa, ibariki na kuithibitisha, ibariki na kuinua katika uso wa nchi kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema kwa huduma ya Success ikaweze kutimiliza kusudi ambao umeliweka chini ya jua katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema kwa huduma ya Success ikaweze kutimiliza kusudi ambalo umeliweka chini ya jua katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, tunaombea viongozi wa huduma kuanzia Bwana viongozi wote, kiongozi Baba ambao ni maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mashemasi na wote ambao umewaita katika huduma mbalimbali kwenye huduma.
Baba, kwa jina la Yesu, tunaombea viongozi wa huduma kuanzia Bwana, viongozi wote, kiongozi Baba ambao ni maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mashemasi na wote ambao umewaita katika huduma mbalimbali kwenye huduma.
Baba, tunaomba ile roho ya Kristo ikafanye kazi kwenye huduma.
Baba, tunaomba ile roho ya Kristo ikafanye kazi kwenye huduma.
Chochote ambacho hujapanda wewe katika huduma hii Baba, ukaking'oe katika jina la Yesu.
Chochote ambacho hujapanda wewe katika huduma hii, Baba, ukaking'oe katika jina la Yesu.
Chochote ambacho hujapanda wewe katika huduma hii Baba, ukaking'oe katika jina la Yesu.
Chochote ambacho hujapanda katika huduma hii, Baba, ukaking'oe katika jina la Yesu.
Tunaomba neema Bwana, ukaisababisha huduma hii itimize kusudi lako katika kizazi hiki, katika jina la Yesu.
Tunaomba neema Bwana, ukaisababisha huduma hii itimize kusudi lako katika kizazi hiki, katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa maana we ni mwema.
Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Tunaomba adui yoyote amesimama kinyume cha huduma hii akasambaratishwe kwa moto katika jina la Yesu.
Tunaomba adui yoyote amesimama kinyume cha huduma hii akasambaratishwe kwa moto katika jina la Yesu.
Bali roho ya kibali Bwana ikapate kwenda na huduma hii hadi mwisho wa kusudi katika jina la Yesu.
Bali roho ya kibali Bwana ikapate kwenda na huduma hii hadi mwisho wa kusudi katika jina la Yesu.
Tunaomba roho ya uamsho iinuke kwenye huduma hii na kuleta utukufu ambao Bwana umeukusudia kwa ajili ya jina lako.
Tunaomba roho ya uamsho iinuke kwenye huduma na kuleta utukufu ambao Bwana umeukusudia kwa ajili ya jina lako.
Baba, tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni El Shaddai, wewe ni Mungu wa miungu.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni El Shaddai, wewe ni Mungu wa miungu.
Hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya matendo makubwa Kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya
Asante kutupa kibali, asante kwa maombi ya asubuhi, asante kwa kibali Bwana, asante kwa ajili ya ibada hii, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Mithali ile ya 23. Mithali 23 ndio ambayo itakuwa tafakari yetu ya mwisho asubuhi ya leo. Mithali 23. 24, samahani. 24. Usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma, na midomo yao huongea madhara. Nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu hudhibitika, na kwa maarifa vyumba vyote hujazwa, vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa shauri huja wokovu. Kwa mpumbavu hekima haipatikani, afumbui kinywa chake langoni. Mtu afikirie kutenda na maovu, watu watamwita mtundu. Fikira za mpumbavu ni dhambi, na mwenye mzaha huwachukiza watu. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Uwaokoe waliochukuliwa ili wauawe, na walio tayari kuchinjwa uwaopoe. Ukisema sisi hatukujua hayo, je, yeye aipimaye moyo asiyafahamuye? Naam, alindaye nafsi yako si ajuaye? Je, hatamlipa kila mtu sawa na kazi yake? Mwanangu, ule asali, na maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Basi utaijua hekima kuwa tamu na nafsi yako. Ikiwa umekwisha kuiona, ndipo utakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika. Ewe mtu mbaya, usiavizie makao yake mwenye haki, wala usipaharibu mahali pake pa kupumzikia. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwaza na mabaya. Usifurahi adui yako angukapo, wala moyo wako usishangilia kujikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuza mbali yake hasira yake. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wabaya, kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika. Mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane yeye wenye kigeugeu, maana msiba wao utatokea kwa ghafula. Tena ni nani ajuaye uharibifu wa miaka yao? Haya nayo ni maneno ya wenye akili. Kupendelea mtu watu katika hukumu sio kwema. Amwambiaye mtu mwovu, wewe una haki, kabila za watu watamlani, taifa watamchukia. Bali kwa hao wakemeao furaha itakuwapo, na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Aibusu midomo ya atoaye jawabu la haki. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani. Ukiisha kujenga nyumba yako, usimshuhudie jirani yako pasipo sababu, wala usidanganye kwa midomo yako. Usiseme, nitamtenda kama alivyonitenda mimi, nitamlipa mtu sawasawa na tendo lake. Nitalipe karibu na shamba la mvivu, nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mzabibu la mtu asiye na akili. Kumbe lote limemea miiba, uso wako ulifunikwa na ukuta wake na mawe umebomoka. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako uja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua umaskini kuja kama mnyang'anyi, na vitu unatafakari, unajibu. Kisa usingizi. Kwa hiyo Biblia imepinga sana usingizi. Kwa usipende kulala, bali ujitume kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tambua umepanda kitu katika ulimwengu wa roho, na kile ulichopanda kitaenda kufanyika. Naomba tukiri neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami